Siku ya leo umezuka mjadala bungeni ambao umekuja kuwa gumzo mtandaoni kutokana na suala la utoaji wa digrii za heshima, ambapo umekuwa mjadala mkubwa, na huu ulianzishwa na mbunge wa Mlalo Rashidi Shangazi ambaye aliomba mwongozo kwa spika kutaka kufahamu vyuo vinavyotoa udaktari wa heshima ni kiasi gani vinatambulika katika mamlaka zinazosimamia elimu nchini. Pia baadhi ya wabunge wenye muda mfupi bungeni kutunukiwa digrii za heshima na wakongwe kutokupata hivyo. Ametaka kujua ni vigezo gani ambavyo vimekuwa vikitumika. Sasa wakati huo spika akampa nafasi waziri wa elimu, sayansi na teknolojia kuweza kuelezea kuhusiana na swala hilo, ambalo alieleza namna ambavyo digrii hizi ama udaktari huu wa heshima ambavyo umekuwa ukitoka kwa namna tatu tofauti tofauti. Na katika hizo namna kati akizielezea, ikamlazimu spika pia kuongezea maelezo na kuweza kushauri kwamba taifa linatakiwa liweze kufahamu utaratibu mzuri wa kutumika linapokuja suala la utoaji wa digrii za heshima. Spika akaenda mbali zaidi na kuelezea ambavyo akasema kuna namna degrees zimekuwa zikitolewa kama pipi kwa kila mtu, kitu ambacho anaona si sahihi. Sasa wakati akieleza hayo na kupata makofi mengi kwa wabunge, imembidi tumtafute Babu Tale, Dr. Hamisi Taletale, ambaye yeye pia amepatiwa udaktari wa heshima hivi karibuni na ikawa gumzo na mjadala pia mtandaoni, watu wakisema kwa elimu ipi, kwa yapi ambayo ameyafanya pamoja na mengine. Kama utakumbuka pia Tulia ambaye ni spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alielezea pale kwamba wako baadhi ya watu ambao wamekuwa labda kutumia fedha kupewa udaktari huu, kitu ambacho anaona sio sawa. Sasa yeye Babu Tale vipi, aliwahi kutumia fedha? Ana kipi cha kuongea kuhusiana na hili? Huyu hapa Babu Tale kutokea Dodoma akiwa na Kamgisha ambaye ni ripota wa AyoTV kutokea bungeni Dodoma.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nimekuwa Mruguru wa kwanza, yani bunge limesimama dakika 45 linajadili udaktari wangu. Lakini pia nashukuru pia hata kidogo niwape watu elimu ili wafahamu. Maana kuna mbunge mwenzangu mmoja yule mgosi nani Shangazi alivyoielezea, inawezekana na yeye sio hakuelewa kama baadhi ya watu wengine wanavyoelewa udaktari wangu. Amesema oh, watu wengine humu wamekuja na miaka miwili tu. Kamshangaa. Nilitaka kusimama kuongea, lakini kwa sababu spika alikuwa anaongea kabidi ninyamaze. Lakini mimi ili watu wafahamu, sijapata udaktari kwa sababu ya kuwa mbunge ndani ya miaka miwili, la hasha. Udaktari wangu ni wa heshima wa kile nilichokifanya kwenye industry yangu. Kazi niliyoifanya iko wazi, sio kama iko uvunguni mwa kitanda mpaka mtu achungulie aione. Kazi niliyoifanya kwenye jamii inaonekana. Transformation nilizozifanya kwenye jamii, kubadilisha kazi ya kiuni kuwa ajira kabisa na kuingiza pato kwenye serikali. Hata wao waliokuja kusema Tale unapaswa upewe zawadi, hawajakurupuka. Mimi mwenyewe najiita the Black Godfather. Yani sasa watu kuona the Black Godfather, the Black Godfather. Nina mifano ya watu zaidi ya 50 ambao wameshikwa na mkono wangu kufika walipo na leo hii wanalipa kipato kikubwa serikalini. Na nina mfano wa mtu mmoja ambaye leo hii ni ukihesabu walipa kodi vijana hata kwenye top 5 yupo. Sijui hapa sasa natakiwa nijielezee vipi ili mtu aelewe kama huyu bwana anastahili zawadi. Fikra tofauti, mtu anapodhani kusikia ni dokta, anadhani huyu lazima ashike kidonda au huyu lazima asijue yawe amepeleka hivi. Udaktari wangu ni udaktari wa heshima ya kile nilichokifanya. Na inawezekana kuna baadhi ya watu wanalipia hivi vitu. Allah shahidi, sijalipia. Sijalipia kwa sababu ninastahili. Sijalipia kwa sababu kazi nilizozifanya kwenye jamii zipo wazi. Bosi wangu na Mheshimiwa Spika alichokisema, of course niko upande wake. Hivi vyuo vinavyogawa shahada kama karanga viangalie watu. Huna sababu ya kunitazama mimi, ila mimi ndo mwenye nguvu. Lazima wanasema mtu mwenye matunda lazima upigwe mawe. Lakini huna sababu ya kujiuliza mara mbili kwamba Tale ni nani na kafanya nini kwenye industry. Ukiwa hufahamu, you just go to Wikipedia, andika Hamis Taletale, utaona japo mambo matatu basi, kama si moja, utajua kama huyu bwana anastahili, astahili. Yeah.
Je, uko tayari kurudi shule kuitafuta ile yenyewe ya
Sasa mimi nishaipata hii PhD, bado tena niende shule nikatafute nini? Ninachokifanya mimi ninachojua, ninachokifanya, nilichokifanya kwenye maisha yangu, wapo maprofesa wameshindwa kufanya, wala kuwafanyia watu, wala kuifanyia jamii, wala kuifanyia nchi. Wapo madokta wameshindwa kufanya. Kwa hiyo mimi nakwenda kutafuta nini zaidi, kwa mfano, ili nifanyie jamii? Kama watu wanasema wafanye ili uishi kwenye maisha yako, mimi I'm living my life now, na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tayari nimeshafanya makubwa. Maana mimi nimemsikiliza vizuri Mheshimiwa Waziri pale wa elimu. Hana doubt hata kidogo maelezo ya, kama ukifuata maelezo ya Mheshimiwa Waziri hayana doubt hata kidogo na PhD yangu ya heshima. Lakini amesisitiza pia, ikiwa naenda kuomba kazi sehemu fulani kwa kuipeleka PhD yangu mbele, basi na wao watakwenda kwenye kile chuo ambacho wamenikabidhi mimi PhD kwenda kuangalia kweli huyu bwana amepewa na hiki chuo kinastahili. Kwa hiyo mimi sijaona chochote cha ajabu, ila nina miaka 10 nimekuwa nikiongea jambo au likiongeleka jambo juu yangu na litapita mtandaoni vizuri tu. Baadhi hata ya waandishi ambao wanaokaa pale bungeni wanajua mimi sipiti kwenye kamera kirahisi kuongea, kwa sababu najua nikizungumza litakaa muda mrefu. Kwa hiyo ipo hivyo.
Chuo kilichokupa nani hiyo udaktari kilikufuata chenyewe, ilikuwaje kwaje, mchakato ulikuwaje kwaje mpaka ikafikia hatua hii?
Walinitafuta tangu mwaka jana mwezi wa 3. Nilikuwa nikiwatumia emails, nikaunganisha na assistants wangu, akawa nawatumia emails wakaomba CV yangu. Lakini pia wakaenda kuanza kuangalia vitu ambavyo nimevifanya kwenye jamii. Mwaka jana mwezi wa 9 ilitakiwa twende Marekani nikapate ile nini awards, ile nani PhD. Mambo yakawa mengi. Na hata hivyo nasafiri Jumapili, naenda pia huko chuoni. Ndo swali lako leo kusema utaenda chuo tena. Nikifika kule nikiona mchongo umekaa vizuri, labda nitaongezea PhD nyingine sasa kwenye makaratasi ili wanaoumia wataumia vizuri. Lakini nimefuatwa na ninaweza ndio maana nimesema kitabu changu cha mwisho ambacho nakiamini kwenye maisha yangu ni Mashafu. Naweza nikashika Mashafu kusema sijatoa shilingi 10 kwa ajili ya kununua tuzo. Mimi mwenyewe baili kwanza. Mimi baili kweli kweli. Ndio. Yeah.
Hilo hatuna shaka nalo.